Wafanyabiashara wa soko la jioni katika soko la Darajani kisiwani Unguja wameelezea masikitiko yao baada ya uongozi wa soko hilo kuwaamuru kutoendelea na biashara zao, hali ambayo wanasema inawapa wakati mgumu hususan katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambapo wafanyabiashara wengi hutumia mwezi huu kama kipindi cha biashara zaidi kulingana na mahitaji ya jamii. Leo hii tukiwa katika soko hilo, tumeshuhudia wafanyabiashara hao wakiwa na huzuni bila ya jambo la kufanya, lakini mara baada ya kuona kamera za KTV TZ Online sokoni hapo wamefunguka. Wasikie.
Kuona hili soko limefungiwa kwa hafla moja pasipo kujua sababu. Kama tatizo ni maradhi, maradhi yapo nchi nzima na tunajua na tunaletewa vizibo vya kujikinga kinga tofauti tofauti. Tatizo ukiangalia jana lilikuwa matangazo, leo soko mwisho, watu wasifanye biashara. Ukiangalia tuna biashara zetu tumelaza jana ziko store, kuna matunda, mapapai, ndizi mbivu, vitunguu na mfwezi viko vinaozeana. Kwa hiyo sasa tufanye nini? Ukiangalia hili soko wengi wanaojituma hapa ni wajane, mama watu wazima, na wanategemea hapa ndio pahali pao pa kupatia riziki zao za halali na watoto nyumbani.
Hao viongozi watusikie, watuachie tufanye biashara, kwa sababu kama mimi ni mwanamke na watoto wanatakiwa wale, na hii ni Ramadhani. Je, nitafanya kazi gani? Nakaa nyumba ya kupanga, natakiwa nilipe kodi, watoto wanatakiwa wale chakula, tawalisha vipi? Kwa hiyo sina jinsi, ndo hapa tumekuja hapa tunaomba kama hivi mizigo. Mimi na vitunguu na mbatata zote ziko store. Jana zimenyeshewa na mvua na sina pa kuzipeleka, nitafanya nini sasa?
Mara baada ya kusikia masikitiko haya kutoka kwa wafanyabiashara hao, tumemtafuta mkurugenzi wa manispaa ya mjini ndugu Saidi Juma Ahmada, na kwanza nimemuuliza anafahamu lolote kuhusiana na kuzuiliwa kwa wafanyabiashara hao wa jioni na ni zipi sababu za kufanya hivyo.
Soko hatujazuia kutofanyika. Tukubaliane na hali tunayoenda nayo. Utaratibu wa soko la jioni haupo kwa sasa hivi, na hali halisi tunaijua, lakini soko la kawaida lipo. Soko la kawaida sote tunalijua lilokuwepo darajani, lakini soko la jioni pale msongamano ulikuwa mkubwa mno. Kufuatia maagizo ya serikali, Baraza la Manispaa imesimamia kutekeleza na kusimamia hilo. Ukenda sasa hivi huduma za soko zipo zote. Kwa hiyo waandishi, nataka tufahamu kwamba huduma za soko zipo. Ukihitaji samaki soko la darajani utapata. Ukitaka kwenda soko la kuku, kuna kununua kuku utapata. Ukihitaji viazi utapata. Ukihitaji matunda utapata. Ukihitaji spice utapata. Lakini sisi tumesimamia kuondosha msongamano.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, hayo ndiyo yanayoendelea kisiwani Unguja kufuatia tahadhari za kujikinga na kuenea kwa virusi vya COVID-19 ama corona. Una maoni? Tutumie basi kupitia comment chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.